Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na mbwa wake Manunu. Wema Sepetu pamoja na mbwa wake Manunu. Hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Wema Sepetu bwana akiwa na huyu mbwa wake Manunu, anamlalamikia Wema, anamlalamikia mbwa wake kwamba hataki kupiga picha na watu. Watu wakija wanataka kupiga naye picha, anataka kuang'ata. So Wema Sepetu anamwambia Manunu kwamba kuwa makini usije ukashtakiwa. Wewe ni mbwa gani usiyetaka kupiga picha na watu? Kiumbe gani wewe? Unajua zile. Kwa hivyo akawa kama anakafokia pale, watu wakasema kwamba Wema Sepetu bwana, right, kama angelipata mtoto Mungu angejali angepata mtoto, basi huyo mtoto angelipendwa sana, kwa sababu Wema Sepetu anaonekana anapenda sana watoto. Sasa mimi nadhani tutazame hiyo video alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Manu, kwa nini watu wakiwa wanakuja kupiga picha na wewe hupendi kupiga picha nao? Why? Jamani, yani nikipotea kidogo anakuwa anachanganyikiwa. Kwa nini? Ya Manunu hataki kupiga picha na watu. Wewe ni bad girl, mimi nikajua wewe ni good girl. Manunu hataki kupiga picha na watu. Anataka kuang'ata, ukishtakiwa. Kashamba sana.
Pia akaja akasema kwamba hivi huyu mbwa ni wa kike ama wa kiume? Pia akaja akasema ni wa kike. Huyu akaja akasema kwamba kwani haiwezekani Wema Sepetu kuchukua watoto yatima ukamlea hata mmoja? Huyu akaja akasema kwamba kasheshe Manunu naye ana mambo mengi siku hizi, atakuwa ana mimba maana Huyu akaja akasema pia kwamba nyie kumbe kasukwa mabutu. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye Manunu tu kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba kuzaa wewe yatosha dia. Mwingine pia akaja akasema Manunu utaenda jela, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba sasa anavyo akasema kama katoto kanamuelewa. Mungu ampe dada mimba isiyo na mwanaume. So huyu hapa anasema kwamba Mungu Bwana amjalie Wema Sepetu apate hata mimba isiyokuwa na mwanaume. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuning'ata Manunu, kaning'ata Manunu, naelekea kushtaki sasa hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba ulimtetea, anasema kwamba ulimletea. Huyu akaja akasema pia kwamba vidoridori vya Manunu sasa du. Huyu akaja akasema pole sana dada yangu Wema, kwa sababu kwamba Wema au basi tu tusimpangie maisha. Akaja akasema kwamba ila Manunu atakuwa kashaanza kumpenda Cox dawa yao. Kwa sababu kwamba nenda kachukue watoto yatima huko, sio unalea mambwa yana faida hayana faida, hayaje kukuzika wewe. Anasema kukusaidia shida yoyote, mbona unakuwa kama kwamba hayaje kukuzika wala kukusaidia shida yoyote, mbona unakuwa kama mtoto, kumbe ushakuwa mzee sasa. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba Wema Sepetu aende bora akachukue hata watoto yatima aje awalee, kwa sababu Manunu hawezi kumsaidia chochote kile. Unaona bwana, hawezi kuja kumzika wala kumsaidia shida yoyote ile. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba asa kwamba kashamba sana haka. Akaja akasema na sisi pia hatutaki kupiga picha na mbwa. Tena sisi pia hatutaki kupiga picha na mbwa ila waja. Akaja akasema pia kwamba Manunu sasa hivi amekuwa star, lazima aringe. Kwamba bwana Manunu kawa star ndio maana hataki kupiga picha na mtu. Akaja akasema pia kwamba haiwezekani Manunu awe maarufu kuliko mimi mshangazi wa miaka 45 aisee. Akaja akasema pia kwamba toka kajue airport kanataka tu wazungu. Huyo akaja akasema pia kwamba dada yetu angejaliwa mtoto angelimpenda sana mwanae, maana anapenda sana watoto na kupenda sana madam. Akaja akasema iko siku tu Mungu atamjalia. Akasema kwamba Mungu nyie. Akaja akasema kabisa ise, kwa sababu kwamba Manunu anaishi vizuri kuliko mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba anakapenda kuliko alivyompenda Diamond Platnumz. Eti Wema Sepetu anakapenda kama Manunu kuliko alivyompenda Simba la Masimba. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Anasema kwamba kama unapenda Wema na mbwa, kwamba kama unampenda Wema na mbwa wake like hapa. Yakaja akasema kwamba natamani ningelikuwa Manunu mimi. Yakaja akasema bora ungezaliwa Manunu sio mwamba. Yakaja akasema kwamba Manunu kabana nywele aisee. Hiyo akaja akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Mungu bahati mbaya, kwamba Bongo bahati mbaya Wema yake. Akaweka emoji za love kwamba Wema Sepetu ni mtu wa mambele, Bongo ni bahati mbaya kwake. Akaja akasema kwamba ukishtakiwa, akaweka emoji ya kucheka. Maanake kile kitu ambacho Wema Sepetu amekisema kwamba Manunu uking'ata watu, je ukishtakiwa inakuwaje? Unaona bwana, ukishtakiwa inakuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba eti atashtakiwa jamani jamani. Anasema nimecheka walai. Eti atashtakiwa jamani jamani, nimecheka sana walai. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nakapenda tu kama Nunu kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukishtakiwa akacheka kwa sababu kwamba kajeuri kweli kweli. Yakaja akasema kwamba yani Wema Sepetu, haya tuache kila mtu na life lake jamani. Yakaja akasema kwamba kwenye maisha ya Wema Sepetu nimejifunza kufunga mguu, love you kipenzi. Kwenye maisha ya Wema Sepetu nimejifunza kufunga mguu, love you Wema, love you kipenzi. Ana maana gani huyo? Kwamba kwenye maisha ya Wema Sepetu amejifunza kufunga mguu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba basi sio sauti ya Wema, mimi kwamba anasema kwamba basi hiyo sauti ya Wema mimi hoi jamani. Yakaja akasema kasauti ketu kanaanza kurudi, kuna kipindi kalipotea aka. Kwa kimoja ya kucheka na kufurahi na kuziba macho kwamba eti kasauti ketu kameanza kurudi kwa sababu kuna kipindi hako kasauti kalipotea. Maana yake kaliendaga wapi tena jamani? Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ange adopt mtoto basi. Da, too much wasted on this dog. Watoto wapo wengi sana wanahitaji mapenzi. Angelichukua kamoja apate thawabu.